Wanaopingana na sisi mambo yao ni ya kuharibu. Sisi kazi yetu ni kujenga wamama. Sisi tunajua umbali tumetoka na umbali tunaenda, imegharimu vitu mbili, mkono wa Bwana na mkono ya wamama. Nyinyi ndio tumekuja hapa kufanya harambee hii ya kusonga mbele. Huyu Bwire anatosha ama hatoshi? Wewe ni jembe si jembe? Nione kwa kusema Bwire ni jembe, ni jembe, ni jembe, ni jembe, ni jembe, ni jembe, ni jembe. Mimi nawaomba nyinyi wakaaji wa sehemu hii kwamba 2027 ikifika, tukifunga Bwire kwa mgongo, tufunge pia William Ruto, tumpatie miaka 10 ya kuongoza nchi yetu hii ya mbele kwenda mbele. Mimi nimefika hapa na nimejisikia niko nyumbani. Ile ambayo haifanyi Yesu Kristo kutorudi mapema ni ya unafiki ya wanasiasa. Wale tulioanza nao mpango ya nyumba, mpango ya SHA, wengine wanasema kwamba mpango huo haufanyi. Mimi nimekuja hapa kuambia kwamba mpango huo unafanya. Unafanya haufanyi? Uendelee usiendelee? Nione wale kusema iendelee, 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 iendelee.
Huyu Bwire, huyu kijana wenu hapa ndiye anatoka. Nyinyi mnaamini yeye? Huyu ndio kijana anatosha, atoshi? Bwire aende mbele asiende? Bwire aende kujenga Kenya asijenge? Sisi tumekuja kwa sababu tunataka wamama waweze kufaulu. Wamama hoye! Mimi nataka niseme, niseme nisiseme? Ile nyimbo mlikuwa mnasema naamka ashuke, ashuke, ashuke. Tunasema mkabila aende, aende asiende? Yule mkabila nasikia alikuja hapa. Alikuja hakukuja? Lakini alikuja hapa kuleta tabia mbaya. Nyinyi mnasema aende asiende? Mimi nataka niangalie mkono ya watu ya Taveta. Leo ni leo. Lesemeni leo ni leo. Asemaye kesho. Huyu kijana anatosha atoshi? Nataka kusikia vigelegele ya huyu muungwana. Sisi tumekuja kwa sababu tunakuja kulipa deni ya huyu muungwana. Ametutendea mema kule nje, na leo tumekuja kurudisha mema kwake. Swali nauliza, mnapenda Bwire? Mimi bado sikia, mnapenda Bwire? Bwire aendelee, ashikane na William Ruto, ajenge Kenya. Sasa wale wanatumia pesa yao kufanya fujo. Nyinyi nataka kusikia sauti zenu, washindwe wasishindwe? Tunataka pesa iende empowerment kusaidia kina mama. Nyinyi mungependa mimi nirudi hapa?
Hapa ni Kenya ndogo, kule Trans Nzoia pia ni Kenya ndogo. Kwa hivyo mambo ya ukabila tunasema nini? Hatutaki mambo ya ukabila, si ndio? Wale viongozi ambao wanataka kutuletea ukabila tunawaambia nini? Washindwe, si ndio? Lakini mimi napenda kina mama wakikuwa na amani ndani ya nyumba zao, kwa sababu sisi ni watu wa maana sana. Lakini siku hizi wanaume wamesahau, wanatupiga na mapanga, wanatupiga na marungu, na Mungu aliwapatia kitu ambaye wanatakana kutupiga nayo, si ni kweli? Sasa hao wamesahau, sawa, wao wamesahau, na ndio sababu leo tunataka kuwakumbusha, si ni sawa? Sisi kina mama ni watu wenye tunasikia maneno na tunapenda amani. Lakini kando na hiyo, ningependa kuambia nyinyi kina mama ya kuwa ni lazima tuhakikishe ya kuwa mambo ya ukabila hatutaki. Sisi wakati tunapewa mbegu ile tumepewa ndio yenye tunabeba. Sisi hatuna kabila.
Leo hii ukiambiwa hapa tunataka watu wa kabila ya hapa uende nyumbani, na labda wewe uliolewa na mwanaume kutoka hapa, uko na mtoto wake, huyo mtoto nani anaenda naye? Si ni mama anaenda naye? So huko ukifika uambiwe urudishe kale kambegu huko, utakuwa na amani? Tunaambia watu wa ukabila sisi ni Wakenya na hatutaki maneno ya kuitwa cousin, sisi wote tunaitana.
Tukisema pesa mfukoni, kina mama wakitingiza kidogo, pesa inaongea. Tuhakikisha ya kwamba kina mama wako na pesa ya biashara, kina mama wako na pesa ya kusomesha watoto, na kina mama wako na pesa ya kung'ara, kwani duniani ya nani? Ama namna gani kina mama? Na tumekuja jeshi mzima, jeshi kutoka Nyanza hadi Pwani, tuko hapa siku ya leo. Kwa hivyo kina mama, nimeona pia watu wa health. Nataka kuamini ya kwamba nyinyi wote mko na SHA. Mko na SHA? Mko na SHA nyinyi? Si mnajua mtoto akikuwa mgonjwa hata babake akuwa hapo ni wewe anakuambia uangalie mtoto. Baba hata akiwa hospitali na mtoto anapigia mama simu ama anapigia nani? Hakikisha uko na SHA na SHA yako inafanya kazi ndo tuweze kwenda mbele pamoja. Sawa sawa. Mumesema hapa Taveta, mnasema ni two term. Two term ya nani? Na two term ya nani? Two term zinakuja mbili mbili. Wapi kelele ya Bwire? Mtoto wa Taveta huyo.
Tukimalizana na mabarabara, tukimalizana na mastima, tukimalizana na maji, pia tuwape pesa mfukoni watu wetu, wakina mama, vijana, ndio wapate nafasi ya kufanya biashara. Ndio sababu mheshimiwa rafiki yetu Bwire alituambia ya kwamba kujeni tusaidiane kufanya hiyo kazi. Na huyu mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya ameng'ang'ana kujenga nchi yetu, kuinua nchi yetu kutoka mahali ilikuwa. Na saa hii tukiongea, number one, Kenya is very stable. Na hii ndio kitu ya kwanza. Kuna nchi mingi yenye wamesurround Kenya yenye hawana amani. Kuna nchi mingi yenye wamesurround Kenya, hata kama wako na vyakula, hata kama wako na oil, hata kama uchumi yao iko aje na hawana amani, watoto wanakula. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kwamba Rais Mheshimiwa William Ruto ameweka nchi yetu kwa amani. Namba mbili, ameweka nchi yetu kwa hali ya uchumi imeunuka kutoka mahali ilikuwa imeenda juu. Kwa hivyo sisi tumesema tunataka tumpe rais nafasi kabla hata tufike 2027, tumpe nafasi afanye kazi to deliver for the people of Kenya mpaka ikifika 2027 ndio Wakenya watapima. Wale ambao wanataka kukatiza sisi hapa katikati, tunataka kuwaomba, Kenya yetu ni nchi moja, hatuna nchi mbili. Tuko na Kenya ngapi? Hakuna Kenya mbili, hakuna Kenya tatu, Kenya ni moja, na lazima tuitunze hiyo nchi, lazima amani ikue. Wale ambao wanapanga maandamano, wale ambao na tunasikia ati wanajipangia 77 ama 77, wacha tuwaambie, msijipangie maandamano, jipangieni election ya 2027, kwa sababu mnaweza fanya hii maandamano yote, muue tu wa Kenya, mupore mali yao, mchome mali yao, lakini ikifika ajenda ya 2027 mnaangushwa na bado mliumiza wa Kenya. Kwa hivyo nawaomba wale ambao wako upinzani saa hii, jipangieni 2027, waje kuharibu mali ya Wakenya, waje kupora mali ya Wakenya, Kenya yetu iendelee kuwa moja.
Wamama wenzangu, iko kitu inaitwa SHA. Wangapi wamejiandikisha? Ili ujiandikishe umeamini ya kuwa inafanya, si ni kweli? Alafu mwingine kule mlima ingine huko imeboromoka kidogo, anatuambia ati tusijiandikishe kukuwa wana SHA, na ikipigwa darubini kwao ndio wako wengi zaidi ambao wamejiandikisha. Kwa nini wanajiandikisha kama haifanyi? Mandugu zangu kutoka Coast Province, hata mimi natoka kwa wale walio wachache. Kwetu pia tuko na hesabu, kwa sababu sisi pia tumezaa. Si tumezaa? Tuko na vijana ambao wamechukua shahada. Mtoto wetu anaitwa Ali Hassan, na tunapiga darubini. Tunapiga Darubini na huyu kijana yetu. Huyu kijana yetu ni moto wa kuotea mbali. Ukimwona amesimama mahali toroka, manake mali ameingia, hata uweke boma atapita. Huyu mtoto mnavyomuona hapa, tunapiga hesabu ya 32. Na nyinyi mujiandikishe. Sasa hii Waislamu sasa tunaweza chukua kitambulisho bila kuulizwa maswali ya wajukuu na watukuu. Tujipange, siasa ni hesabu, sio kifua. Na sisi tunajipanga Nyanza province. Tunasema waliosimama na sisi, na sisi tutarudisha mkono. Kwa sasa tunafanya kazi ya kukula samaki tukue safi. Itakapopigwa firimbi, mutajua Nyanza ni Nyanza, na mutajua Coast ni Coast, na mutajua Northeastern ni Northeastern, na mutajua Kenya ni kitu kimoja.
Vile mnavyoona Mheshimiwa Bwire ameshikilia ndege pale juu, si ndio? Ndege ya juu ni ya nani? William Ruto, si ndio? Semeni William Ruto. Wangapi wanafurahia William Ruto, William Ruto, William Ruto, William Ruto? Kama mtoto wenu amejishika kwa Mheshimiwa Ruto, nataka tusemezane kwa ukweli. Tuseme Ruto 2 terms. William Ruto, William Ruto, Bwire,